Maeneo mengi ya kanda ya Ziwa Victoria yanazidi kukumbwa na uhaba wa maji, lakini serikali ya kaunti ya Busia imevumbua mbinu mpya ya kuwafaa wenyeji wa maeneo hayo. Victor Ogale anaarifu.
Swala la maji safi kaunti ya Busia limekuwa kizungumkuti tangu kupatikana kwa uhuru nchini. Maeneo ya Teso Kaskazini, Butula, Funyula na Budalangi yakiathirika pakubwa licha ya kaunti hiyo kuwa katika maeneo ya ziwa Victoria, wanavyosimulia wakazi.
Hii area tumekuwa na shida ya maji sana kwa muda mrefu. Tukichunguza mahali tulianzia, watu walikuwa wanaenda baharini na huko chini kwa River Nzoia kutafuta maji.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Busia imeanzisha mpango wa kuwekeza kwenye visima vinavyotumia miale ya jua kusambaza maji katika maeneo mbalimbali yakiwemo shule za umma na kupunguza shida ya uhaba wa maji.
Hapo awali tulikuwa tunaenda mbali, line ni ndefu, lakini sasa hapa imepungua kidogo. Hata kama line ni ndefu, though itutoshi sana, lakini ni afadhali kidogo, angalau saa hii hatulii shida sana ya maji.
We have had a very, very good service from this particular project, particularly so on the students who no longer have to go out there to look for water. The budget on water, buying of water out there has also reduced.
Kulingana na serikali ya kaunti ya Busia, zaidi ya visima 100 vimekamilika, na ikiwa mradi huo utaendelea, swala la uhaba wa maji utatatuliwa.
Ni maji safi na unaenda kuchota bure. Kwingineko watu wanauziwa maji, lakini Busia mimi nasema mwananchi ya kawaida apatiwe maji free. Ikiharibika tunakuja ku maintain kama kaunti, sivyo? Ni vile tu tumeweka chache, lakini kama tutapata pesa ya kutosha, tunataka kila kijiji ipate maji safi.
Victor Ogale, KTN News.